Jambo na Vijambo. Jambo na Vijambo.
Kijembe palampala, kijembe mama kijembe palampala, nilikwenda zangu chama palampala, kama ndakaniadhibu pampala, kanipiga fimbo tatu palampala, ya nne kaniongeza palampala, kanirudi nyumbani palampala, kijembe mama kijembe. Babu, mbona huku kwetu kulikoni tena? Mbona unanitisha babu? Da, mbona huku tena kulikoni? Maana unanitisha.
Najipa muda wa kutembea ili niweze kuona mwangaza kule unapotokea.
Na
Kwa maana mwangaza ni elimu kubwa sana, na giza ni ujinga uliogubikwa na matarajio mfu.
Baby, subiri, subiri, yani sasa hivi nafika mpenzi wangu. Niko hapa, yani kona tu hapa nafika.
Enyi kizazi cha mahaba ni uwe. Amini amini na waambieni, kumtenda nyani jiradi si kulipa joto baridi. Na siku hizi mtoto mkaidi hawezi kufaidi hata kama itafika siku ya Idi. Usiruhusu ujinga uyatawale maisha yako, kwa maana ujinga ni kama suti iliyochanika makwapani. Umeshawahi kuvaa viatu vinavyobana?
Nimeshawahi kubanwa na viatu siku ya sikukuu ya Idi. Nilivaa nilipendeza mchele mchele na suruali ya bawama, basi viatu vile vinanibana mpaka vifundo vinawaka moto. Hata sijatamba vizuri mwenzio. Leo inaniuma kama nini babu.
Tambua kuwa ujinga ni kama viatu vinavyobana. Ujinga ni kama kanzu mpya iliyoliwa tumboni na panya. Ujinga si kitu chema, mjukuu wangu.
Lakini kweli na mimi babu na kuhakikishia mimi nataka nisome nifike mpaka chuo kikuu. Naenda chuo babu, sio tu kuwa mjinga mimi.
Kufika chuo kikuu hiyo ni hatua tu. Unaweza kufika chuo kikuu na kichwani kukawa hakuna kitu. Cha msingi unapaswa ujitambue na kujielewa vile unavyotakiwa kuwa. Kumbuka, na kuomba sana mjukuu wangu ukumbuke. Sio unapita mtaani huku unaringa eti kisa una degree, wakati thermometer ina mpaka Fahrenheit, lakini ikiwekwa kwenye makwapa ile harufu wala haisikii. Ushajiuliza kwa nini?
Mbona sasa sikuelewi babu, eh? Mbona uzoeleki maneno yako? Unajua mimi unanichanganya. Sijaelewa hata moja hapo tuzungumza. Hiyo Fahrenheit ndio nini babu?
Nenda ukamtafute Nnauye, kamwambie awaunganishe Kiba na Diamond ili waende tena studio kuirudia ile nyimbo ya Nzera iliyoimbwa na Bibe. Kwa maana mimi nasubiri kwa hamu sana ili nisikie vizuri huyu mtoto wa Kariakoo ataimbaje pale palipoimbwa na Nurueli.
Hilo babu, hilo wazo lako zuri tena. Najiuliza uso huyo tu huyu Diamond ataimbaje katika nyimbo ya Mzee Alizolo pale. Nzera. Nzera. Mama misu. Nzera. Nzera Wasafi. Mondi huyo.
Hiko ndicho unachokijua wewe. Mambo ya udaku na umbea yaliyozingatiwa na ufikiki na ukwelele ndiyo unayoyajua wewe, lakini mambo ya maana wala huwezi kuyajua.
Sasa babu, mbona unanichenjia tena eh? Na tunazungumza vizuri tu, mbona unanichenjia?
Kwa hiyo unashangaa,
Nashangaa ndio usaje kushangaa baba wakati tupo wawili.
unawashangaa Wamasai kwenye geti la Wahindi? Mbona hauwashangai Wakuria kwenye jeshi la ulinzi?
Mura, rara mapema mura. Mura, njoo hapa. Mura. Wale mashababi wale.
Haya mambo huwa hayana ukabila. Ndio maana muache Wazaramu wanapocheza ngoma wanadumisha zao mila. Ukizubaa ujue na wewe utakuwemo.
Eh? Na mimi nimo. Babu, na mimi nimo kivipi sasa na mimi bado mtoto babu? Babu. Yaani babu maneno yako hayazoeleki na mimi ndo sikuzoei kabisa kila siku. Sijui kwa nini nipite njia hii. Lakini maneno yake ana hekima. Mzalamu anadumisha mila na ndio maana kuna togwa na saa sita ngoma kubwa inazima kumtanku palakatakate Utasikia tu mwali kampe, ndio mila zao hizo.
Jambo na vijambo. Jambo na vijambo.